Mganga huyo mkuu wa kituo cha afya cha Kizike ndani mwa eneo ya afya ya Moba ameachiliwa huru siku hii ya Ijumaa Agosti 7 mwaka wa 2020, siku 7 baada ya kuzuiliwa na kuwekwa katika jela kuu la Moba. Amezuiliwa kwa sababu ya mgonjwa mmoja aliyejinyonga katika eneo ya kituo hicho cha afya.
Tukiwa sawa vile wawakilishi wa waganga, tunafurahi sana ndugu yetu Ite Kayumba Rafael anatoka ku prison centrale, anafanya siku 7, leo iko mu 7e jour, donc depuis le premier njo ile ajali iliweza kutukia kazini.
Kuachiliwa kwake huru kumefanyikiwa baada ya maandamano kuitishwa na waganga kudai kuachiliwa huru kwa mwenzao bila shurti yoyote. Kwa mujibu wao hakuwa na kosa lolote kwa kesi hiyo.
Nous réclamons la liberté sans
Tunadai kuachiliwa huru bila ya shurti yoyote kwa mwenzi wetu mganga mkuu wa Kizike. Hatutaki matatizo. Huo ni ujumbe tu wa waganga wa tarafa ya Moba.
Du territoire de Moba.
Wamepokewa katika ofisi ya administrator wa tarafa ya Moba. Mumbere Kagen Didier amekuwa na haya ya kusema kwenye vyombo vya habari.
Allez doucement.
Nendeni polepole, mzungumze na hakimu na mkata mashtaka. Wataamuru kuachiliwa huru kwa muda mchache kwa mganga wetu.
À notre infirmier.
Waganga hao wamekuwa wakitishia kufunga senta ya afya na kusitisha shughuli yoyote ile asingeachiliwa huru mwenzao siku hii ya Ijumaa Agosti 7 mwaka wa 2020. Nikiripoti kwa niaba ya runinga Leo Njo Leo, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.